RC Mongella akanita, tunataniana. Sijaanza nikaanza kusikia sauti kutoka kwa rais na akini. Sasa tempo ya mechi, kama nilivyowaambia, tempo ya mechi ilikuwa kubwa sana, hususan kwetu sisi Yanga, ushatanguliwa kupigwa bao alafu hali iko vile, rais akawa anakuja kusema kweli kwa ukali ile kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol. Bahati nzuri Mungu huwa hajanijalia lugha za matusi, kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani, kwa upole mara ya kwanza. Nikamwambia bana, hapa kuna mtu tunaambiwa taarifa hapa sio nzuri, kuna mtu anasikia ameuawa. Ondoka hapa bana. Mimi hapa jukwani nahusika vipi? Lakini sasa ile kuzidi ile, kusema kweli, kama binadamu sikujisikia vizuri. Niliona kama najua unapokaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaoangalia, unajua pale sisi tuko chini, kwa watu wote wanaoangalia na ndio wao waliopata hizo clip. Sema kweli pale ikabidi iwe tabu kidogo. Nikawa bwana, hapa hii unachokifanya sicho, kuni provoke hii ni sio. Na mimi nikamwambia bwana, mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi, mimi nikamwambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja na kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nikasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Basi kawaita vijana wakanitafutia gari kenda zangu hotelini.